Hello, hello my good people, I'm back again. So guys, this is part 2. And guys, welcome here. Like the video, subscribe if you haven't subscribed, and also don't forget to comment and also share the video. Remember to turn on the notification bell so that at the moment I post a video, YouTube notify you. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support, and if you're a subscriber, welcome to feel at home. This is home of positivity and good vibes. So guys, let's dive onto today's video. Tuone ni nini tumeandaliwa. Okay, muone ni nini nimewaandalia. So guys, nimewaambia that this is part 2. Tunaendelea na ile story ya Dem wa Facebook, hizo ma lessons and all that. So guys, tulikuwa tumefika wapi? Najua you guys, na bado kuna watu hawaenda kuangalia, hawajafika pale kuangalia ile video. Before hata hii video ifikishe 2 minutes, make sure umeenda umeangalia that video, na maybe or uwatch mpaka mwisho, na ukishamaliza enda watch that. Jisikizie wewe mwenyewe from the source, kutoka kwa mdomo yake mwenyewe, si ndio? Hizo vitu zote ameziweka pale, and it's a 16 minute video. It's very, oh yeah, it's very it's a very educative video, and yeah. Hey, msichana wetu saa ingine anaweza kuwa yo hai advisor. Yaani huyu ni ule mtu anaongeanga kitu tu dakika moja hata 3 seconds hazijaisha ushacheka, ndo wako serious haya akituambia. Then by the way, ukiangalia hizo vitu ni vitu zina happen, hizo vitu zote amesema pale ni vitu zina happen, and kama uko out there and we ni lady, tafadhali tilia hizo vitu maanani. I hope umesha watch the video. And okay, so tunaendelea ni part 2 cause hatukumalizia the video. So kuna pia hii point ambayo alisema that don't date a man who has a lot of girlfriends. Yani marafiki wengi wa kike, girlfriends. Si ule tu girlfriend. Si ule tu girlfriend mmoja, but wale marafiki tu unapata like we ni guy and then okay, yani unapata huyu ni jamaa, yes ako na girlfriend, but ako na marafiki wengi wa kike kuliko maboys. Si vibaya kukuwa na marafiki wa kike, but kama unataka kukuwa na zaidi ya marafiki wa kike wengi, make sure maybe yuko single, you are not in any relationship, because if uko kwa relationship and then uko na marafiki wengi wa kike, then your partner will feel like hapana. Hiyo ni red flag number one. Me for me, no. Wakuwe mmoja, wawili, watatu, it's okay, but watu wamepita watano, wa sita, jamani. Vile bibi tu amesema utageuziwa nyumba. Yeah, hivyo ndo kutaenda. So be careful, be careful. Yeah. Another point alisema we stop. Ladies, stop being desperate. Oh, usidate mwanaume ati kwa kuwa is cute, sijui nini nini nini. Usikuwe desperate for love. Cool down, utapata mtu wako. Lakini uko hapa ni wewe kila time uko like, oh hello babe, oh how was your day, umeshinda aje, umekula, my friend, my friend. Na hata yeye hata kuambia good night, kuwish good night haezi. Huyo sio mtu. Mwanaume ndiye anafaa kuwa akipamba mwanamke, ndiye anapaswa kuwa mtu wa kwanza. Yeah, inaweza happen like 50-50, upate nyi wote mnawishiana, mnaamshana. But kuna ile time unapata mtu mmoja like ni amebeba kila kitu, ndiye atakuamsha, ndiye like anakuforce ati salamu, it's like anajiforcisha kwako. Vitu kama hizo ndio Biblia alikuwa anasema that we stop being desperate. And si uongo, kuna ladies out there wako kwa relationship, but kwa hiyo relationship ni kama wao ndio wanajidate, because the guy ako off. Ako off relationship. Yani ako, lakini vitu zingine kulazimishwa. Uko pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Ni wewe unamwish good night, ni wewe unamuuliza ameamka aje. Yeye haezi kucall akwambie maybe umeshinda aje. Mna date but atamaliza hata anaweza maliza wiki bila hata kusalamu, but wewe uko pale kila siku uko like hello hello hello. Tuache hizo vitu, tusikuwe desperate for love. Wewe kuwa just be patient, wait for your time. God atakupea huyo mwenye atakuanga kila time una feel like ni kana kuchosha kila time, ni babe, oh umekula ama nini nini. Yeah. And another point akasema guys, and I think hii sasa ndio inaharibia ladies, na ndio unapata ladies wako kwa mashida hii ya you ladies avoid sharing nudes, NUDES, kwa your boyfriends, kwa your partners. Guys, mnasema ngati unaweza share kwa maybe kwa mtu wako mwenye wako kwa marriage, but let me tell you, kuna watu mkidate utasikia mtu akikwambia oh, nitumie kitu fulani. My friend, usijaribu kuingia kwa hiyo trap. Huyo mtu atatumia hiyo kitu kukuaibisha ama maybe kama uko na pesa atatumia hiyo kitu kupata pesa kutoka kwako. Pia mimi sijawahi tuma, but kuna this person mwenye alikuwa ananiambia oh, kama kuna kitu nilikuwa nasikianga ikiwa weird ni hiyo kitu ilikuwa nasikia ikiwa weird, ati nitumie, kutumia nini? Hata my tears, my friend, hiyo singeweza. What about huku kwingine? Mi nilikuwa naona mtu, but ni mmoja tu ashaniambia, mtu akiniambia hivyo huyo tunamalizana. Mbona why? Mbona nitume my nakedness at all because of love? No, that is not me and that is not who I am. So kama ni lady na uko pale ukijipata kwa hii trap, don't try. Wacha kama ni mtu wako serious na wewe, mtaendelea kuishi, but if ni mtu tu ako pale tu, ni wale watu wa one time, ataenda juu umekataa kumtumia. Huyo ni mtu wako wa serious na life ama na relationship yenu. But if alikuwa serious, atakuja ata apologize, akwambie pole na ulikasirika, cause of course kukosa kutuma ni kumaanisha hiyo kitu haijakubamba ama vitu alikuwa anakutisha si vitu mzuri, so he will apologize. But if ni wale wa one time, my friend, one time, phew, ataenda. Yeah. So na guys, hii hata haijafika mwisho, kimbieni kwa Dem wa Facebook TV, watch the video. Pia tumsupport. The last point guys, pressure ya social media niliongelelea kwa ile part 1. Pressure ya social media hiyo ndio inabeba watu sana sana sana. Unapata mtu, unapata msanii ndio huyo baby mwenyewe ametuelezea and tuka feel like ni kama ametufungua macho, cause mtu hata anaweza enda apigiwe picha maybe kwa nyumba ya rafiki yake ambayo iko na kila kitu, ni nyumba furnished, jipigie picha pale. Najua people mko hapa mnasema yo, nikipata nyumba kama hiyo, oh ni kama my man is not sijui nini nini nini. Unaanza kupressure mtu wako, ama wewe mwenyewe unaanza kukuwa na ile pressure, unaona ni kama you are like nini, we ni mtu ovyo, but we si mtu ovyo, ni vile hutaki kungoja your time, you see. Unapata msanii ndo amepiga picha na gari kubwa, Mashini, wewe uko hapa, pressure imepanda hadi hapa juu, Unaona relationship za watu huku nje zimeshika, una admire, but maybe ni contract. Unajua baby ametufafanulia hiyo point hadi vitu zingine zinakaa, yani kila kitu iko real. Tumefunguliwa macho. Niliwaambia hiyo video ilikuwa an eye opener. Pressure ya social media, usikubali kubebe. Be very careful. Tuache kuadmire watu huko online, maisha wanaishi, Mashine wana drive, zingine hata si zao, ni kahaya. Mtu ana haya aende nayo safari, vacation, but wewe ukiona nyinyi mko na kale kadogo ama maybe hata hamna, naanza pressure kwa nyumba, naanza makasiriko, oh sijui nini nini, oh you see, unaona. Na guys, kama bado huja subscribe, subscribe, like, comment and share this video. And yeah, najua hizo points mmezinote because they are very very important. Ni eye opener. And thank you so so much Dem Wa Facebook for that video. It was such a nice video, nilipenda, nitazidi kusema nilipenda. Yes, so let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like and share this video. Tupatane kwa the next video. And guys, I love love you so so much guys. Bye.